Kocha Mlandizi Queens ni game tumepoteza, tumepata, tumefanya makosa ndio tumeyatumia, mtufunga.
Okay. Kwa maana kwamba makosa ambayo amefanya ndio ambayo yamesababisha kupelekea kipigo hiki. Okay.
Ni makosa madogo madogo ndio tumefunga.
Okay. Ampo nafasi mbaya sana, nzuri sana pia katika msimamo wa ligi. Pengine tutarajie kuona Mlandizi Queens ikijipanga kwa namna gani katika michezo ambayo imesalia?
Na Mlandizi Queens inajipanga. Mlandizi inajipanga vizuri kwa sababu sisi timu yetu tunajenga timu safari hii. Sawa, kwa ajili ya baadaye. Tunajenga timu kwa ajili ya baadaye.
Pengine unaonaje timu yako mzunguko wa kwanza au bado timu ndio hizo zinakwenda, pengine namna ambavyo ligi inakwenda, unazungumziaje ligi?
Ligi iko vizuri. Ligi iko vizuri na tunapata muda siku nyingi wa mazoezi. Tunafanya vizuri na ligi baadaye itazidi kuwa nzuri zaidi.
Okay, target ya Mlandizi Queens msimu huu?
Target yetu kuwa nafasi ya 4. Yaani ndani ya 4 bora tuwemo.
Mwalimu, ukizungumzia leo kuhusiana na masuala ya waamuzi, umeridhishwa na uchezeshaji wao?
Hapana, sijaridhishwa nao. Sababu wanakuja kucheza kama wana maagizo. Sababu kama goli la kwanza ukiliona, mtu alikuwa peke yake na kila mtu aliliona. Hata mashabiki wenyewe hajashangilia goli. Kwa sababu mtu alibaki peke yake na akatufunga goli. Ndio maana zile goli kidogo wakanyong'onyea.
Na unamzungumziaje mpinzani wako leo?
Kacheza vizuri. Ndio maana akapata matokeo.
Mpaka hivi sasa mwalimu, timu yako ina pointi ngapi na mchezo ujao unajiwinda kucheza na timu gani?
Timu yangu ina pointi 9, iko nafasi ya 7. Na mechi ijayo inaenda kucheza na Tanzanite ya Arusha.
Unawaambiaje mashabiki zako?
Mashabiki watulie tu kwa sababu timu iko vizuri na timu inajenga timu.
Asante.